E bwana, kikubwa leo nimekutafuta ili niweze kufahamu au hata mtu ambaye anatutazama sasa hivi aweze kufahamu. Kumekuwa na tatizo la afya ya akili. Wataalamu mnazungumzia sana shida ya afya ya akili. Tunaona watu asilimia kubwa akipata tatizo fulani wanasema tatizo ni afya ya akili. Lakini swali langu, hiyo afya ya akili inawakamata watu wa level fulani hivi wa maisha wale wakati na kushuka chini. Mbona watu matajiri matajiri hatusikii afya ya akili? Utasikia mtu kamuua fulani, afya ya akili. Mtu amefeli mitihani, amejiua, afya ya akili. Mtu ka nini maisha, afya ya akili. Lakini kwa matajiri hiyo idadi hatuioni kabisa.
Matajiri wana tatizo kuliko hata maskini. Ya, isipokuwa machache ambao watu wanapaswa kuelewa kuhusu tatizo la afya ya akili ni kwamba tatizo la afya ya akili kwanza kuna makundi tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine kwa sababu ya tatizo la afya ya akili anakuwa muoga sana, ajichanganye na watu. Kuna mwingine kwa sababu ya tatizo la afya ya akili anakuwa mkali sana, mgomvi sana. Kuna mwingine kwa sababu ya tatizo la afya ya akili anakata tamaa, anaweza akafika pointi mpaka kuua. Kuna mwingine anakuwa na chuki sana. Kwa kimsingi kuna makundi mbalimbali, lakini pia namna ya kukabiliana na tatizo la afya ya akili huwa inategemea mazingira mtu aliyoko, hali ya kiuchumi alionayo, kwa sababu kwa mfano wanaposema kwamba maskini ndio anaonekana kana kwamba madhara anakuwa ni makubwa sana, kwa sababu unakuta labda huku kwetu mtu kuwa na mpenzi ndio suluhisho pekee la yeye kutatua changamoto ya tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo huyo mpenzi aliyemtumainia akimuumiza, maanake tayari mbele anaona giza. Kwa hiyo ni aidha anaweza akajidhuru au akaudhuru mtu mwingine. Lakini kwa wenzetu ambao uchumi upo juu, mara nyingi unaweza kukuta ana tatizo na lipo very critical, lakini leo atakunywa pombe, kesho ataenda kubadilisha sehemu ya starehe, kesho kutwa atasafiri, ata travel all around the world, kesho na kesho kutwa atabadilisha mpenzi, atatoka huyu kwenda huyu, atabadilisha TV, atabadilisha mazingira. Kwa hiyo wao kidogo angalau siku zinasonga, kwa sababu wana namna nyingi ya kuweza kukabiliana na zile changamoto, japo hawazitatui, lakini wanaweza kukabiliana nazo. Kwa watu ambao wana hali ngumu ya maisha, unakuta ana option moja, ikifeli hiyo hana namna ya kukimbilia.
Na ndio maana idadi imekuwa kubwa sana.
Na ndio maana sasa swala la idadi ni swala la linalohusiana na historia. Kwa sababu tunachokiona sasa hivi ni kama tatizo ambalo limekuwa likikua taratibu taratibu taratibu. Kwa sababu kiufupi tunapozungumzia tatizo la afya ya akili ni matokeo ya mtu kuishi katika nyakati au mazingira magumu. Yaani mtu anayekutana na nyakati au mazingira magumu, kwa kawaida mwanadamu yoyote, mazingira tu magumu ambayo kimsingi anashindwa kujikwamua katika hayo, akakaa hapo kwa muda mrefu, ni maumivu, aliumizwa, alinyanyaswa, aliteswa, alionewa, alikandamizwa shuleni, alichapwa sana, nyumbani alishuhudia mama na baba wanagombana sana na vitu, alikuwa anakaripiwa sana, aliishi maisha hata mlo mmoja ni shida, aliishi kwenye vita, aliishi kwenye mateso, aliishi kwenye njaa. Watu kama hao wote kwa namna yoyote ile huwa anakuwa akiwa tayari na tatizo la afya ya akili. Sasa kadiri migogoro ya ndoa, familia inavyozidi kuongezeka, kadiri tatizo la kiuchumi linavyozidi kuongezeka, kadiri tunavyoshuhudia vita, watu wananyanyasika, mambo ya huyu kabakwa, huyu kalawitiwa, haya ni matokeo sasa. Ndio maana tunaona kila siku tatizo linazidi kuongezeka, lakini si kwamba zamani halikuwepo, isipokuwa angalau kule zamani dunia ilikuwa inajaribu kulindana, watu walikuwa wanajaribu kulindana. Siku hizi nobody cares, kila mmoja ana tatizo la afya ya akili, anamharibia mwenzake. Kwa hiyo mmoja anazalisha mwingine, mmoja anazalisha mwingine. Jambo moja ambalo naweza nikasema linalopaswa kufanyika ni kwamba kuhakikisha kwamba kwa pamoja dunia inakuja pamoja kuhakikisha kwamba haitengenezi hali ya mazingira kwa watu wowote. Yaani Helen, katika nafasi yako usitengeneze mazingira magumu kwa mwenzako. Serikali isitengeneze mazingira magumu kwa wananchi. Viongozi wasitengeneze mazingira magumu kwa watu. Wazazi wasitengeneze mazingira magumu kwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu kila mazingira magumu ambayo mtu anapitia yanamtengenezea hatua moja kwenda kulikabili swala la tatizo la afya ya akili, kwa sababu mwanadamu yoyote hakuumbwa kupitia mambo magumu. That's the truth. Kwa hiyo kuna watu wengine wamekuwa na tatizo la afya ya akili kwa sababu tu ya shule ngumu. Sababu sasa hivi tunazungumzia swala, labda nitaweza kukuuliza swali, unadhani kwa nini nchi ambazo zina mifumo migumu ya elimu ndio nchi ambazo zina mafisadi wengi? Ni kitu ambacho watu wengi huwa hatufikiriagi. Kwa sababu ukijaribu kuangalia mifumo ya elimu ya Afrika ni migumu sana. Alafu ndo tuna wezi, mafisadi wa binafsi.
Mafisadi wa kutosha.
Nchi ambazo zina zero ufisadi, hakuna ufisadi, elimu yao it's very simple. Nini kimetokea? Mtu yeyote ambaye umembana sana akaisoma kwa shida, uwe na uhakika akikamata nafasi utalipia mateso yote ambayo amepitia.
Ndio ile msemo unasema maskini Pata.
Ya, kwa nini akipata? Manake afya ya akili mara nyingi mtu anakuwa na hilo tatizo anakuwa na ubinafsi, anakuwa anajifikiria yeye, anashindwa kuwajali wengine, anashindwa kuwaonea huruma watu wengine. Siku zote anakuwa na hofu ya kwamba mimi ni, yani unajua hata kama ukienda kwenye buffet, kwenye sherehe, unakuta mtu kajaza chakula, yani alafu sasa amejaza chakula chote, anaenda anakula, anabakiza. Ni kaufisadi fulani tu kadogo. Kwani hujaza chakula kati huwezi kunadili.
By the way, hongera sana. Napenda aina ya uandishi wako wa vitabu kwa sababu hata kwa watu ambao ni wavivu wa kusoma, lakini anapokamata kitabu chako anatamani kwenda ukurasa unaofuata unaofuata na hatimaye anajikuta amemaliza. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Naomba tu nifahamu kitabu chako cha kwanza mimi kukisoma tena kukinunua. Unajua kuna ile unakuta kitabu unakitamani, lakini mimi kwa sababu ninajua uwezo wako wa kuandika nilitoa hela yangu na nikakwambia naomba nisainie bro.
Kitabu.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Safi. Kitabu kile cha kwanza kilikuwa kinasema usichokijua kuhusu wanaume.
Jua kuhusu wanaume. Yes.
Lakini sasa hivi nimeona kuna kitabu kingine usichojua, usioyajua.
Usiyoyajua. Usiyoyajua. Well, yes.
Umeishia hapo. Tofauti iko?
Actually kitabu cha Usiyoyajua ni concept ya usichojua kuhusu wanaume, lakini chenyewe nilikuwa ninazungumza zaidi na vijana. Kwa sababu usichojua kuhusu wanaume ni kama nilikuwa ninazungumza kwa habari ya mtu ambaye tayari una commitment za kimahusiano na mwanaume. Lakini Helen, pengine hujaingia bado kwenye commitment. Umezungukwa na wanaume lakini hujaingia kwenye commitment. Lakini pia vijana amezungukwa na mabinti, hajaingia kwenye commitment. Nini anapaswa kujua? Kwa hiyo ni kitabu ambacho kina lugha ya kimahusiano, lakini mule ndani nimeandika masuala ya afya ya akili, nimeandika masuala ya uraibu, nimeandika masuala ya dhana ya urafiki, ni namna gani unaweza ukawa rafiki binti na kijana, msijikute mmevuka mstari kuingia kwenye mapenzi bila kujiandaa. Mule ndani nimeandika aina 5 za wanaume, unapokutana na mwanaume ni namna gani unapaswa kumtazama na ujue yeye ni nani, na je kama ni mwanaume wa hatari ufanye nini, je kama ni mwanaume anayefaa ufanye nini. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kipo more dynamic. Ni personally mimi nakipenda kitabu cha Usiyoyajua kuliko cha Usiojua kuhusu wanaume. Yes, yeah.
Acha.
Mimi nakipenda cha Usiyoyajua kwa sababu mule ndani ni kama kachumbari hivi, unapata vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Yeah.
Sawa kabisa. Star Extension inakupa time sasa hivi ya kuweza kuzungumzia chochote kile kuhusu huduma yako, kwa sababu mimi najua umebeba kitu kikubwa sana. Platform hii hapa tunakupa kwa dakika chache sana uzungumze na ambaye anakutazama.
Well, mimi ninapenda ni wape taarifa hii njema Watanzania wote kwa habari ya vision yangu hii niliyoanzisha sasa hivi ya Family Gathering, kusanyiko la familia. Ndani ya kusanyiko la familia ninafundisha masuala yanayohusiana na mahusiano, ndoa na malezi ya watoto, lakini kutokea kwenye engo ya Biblia na saikolojia kwa pamoja. Kwa sababu unajua tumekuwa kwenye dunia ambayo ukikuta mhubiri ni mhubiri tu, ukikuta mwanasaikolojia ni mwanasaikolojia tu, lakini Mungu amenipa neema ya kuvileta hivi pamoja. Namna gani unaweza ukaichukua Biblia ukaipeleka katika saikolojia, ukatoa saikolojia ukaipeleka katika Biblia, na kwa pamoja tukapata uhalisia wa maisha. Kwa hiyo nimekuwa na huo mfululizo wa makongamano ambayo ninafanya katika mikoa mbalimbali, na nimkaribishe Mtanzania popote ulipo, ukisikia habari za Family Gathering au kusanyiko la familia, basi karibu sana, maana hapo mahusiano yanapona, hapo ndoa zinapona, hapo watoto wanapona, na tuna kauli mbiu inasema saving destiny, kuokoa hatima za watu, and that is the most important thing. Hiyo ni kitu cha msingi sana.
Asante sana kwa time yako na namna ambavyo tunaweza tukakupata pia.
Well, asante sana. Mimi namba yangu ya simu napatikana kwenye 0746 10 40 34. Lakini pia unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii katika Instagram Sukambi Deo, Facebook Deogratias Sukambi, TikTok Deo Sukambi na YouTube Deo Sukambi. Hapo unaweza ukapata kujifunza mambo mengi sana.
Asante kwa time yako.
Asante sana. Nashukuru.
Bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.